Kama nilivyokujuza hapo awali kwenye segment ya kwanza ya kwamba segment ya pili utaiangalia, je, ilikuwa ni offside au sio offside, kwa maana ni clear, clear, clear goal. Mimi Saidi Tuntu na nipo hapa na goal listen MURO wa kumuita kocha na vyeti kabisa VAR bwana leo hii.
VAR ya mzee Tuntu hiyo. Naona kama ndio kidepartment unachokipenda kwenye uwanja wa mpira,
Sasa hapo si tunaangalia angalia small small details. Tuambie sasa kwa nini VAR ikaundwa?
vitaarifa vidogo vidogo.
Kwa nini?
Yes, yeah, VAR ilikuja kwa sababu dunia ilikuwa imeshapitia teknolojia tofauti tofauti, lakini bado football ilikuwa haijakombolewa kwenye baadhi ya mambo.
Wanazingatia vitu gani kabisa pale? Ndio.
Unajua kila tukio linalotokea duniani la kifutboli linawafikirisha watu kwenda kwenye teknolojia ya juu.
Ndio. Ndio.
Wakati Lampard anafunga kwa mkwaju wa free kick 2010 pale Afrika Kusini, mechi ya 16 bora Ujerumani dhidi ya England, bao lake lilikataliwa na golini alikuwa kijana mdogo Manuel Neuer, ndo anatoka Schalke 04 anakwenda Bayern.
Ndio.
Lampard alifunga bao zuri la kusawazisha, liligonga mwamba wa juu likaingia, lakini mwamuzi alilikataa kwa sababu hakukuwa na VAR. Lakini baadaye ikaundwa kitu kinachoitwa GLT, Goal Line Technology, ndio ilitangulia kabla ya VAR, ambayo ilikuwa ni teknolojia inamwezesha mwamuzi kudetect kama ni mpira umevuka mstari wa goli kutumia saa yake, aidha inatoa mwanga au inatoa mlio.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ndio maana sasa hivi mpira ukivuka goli mwamuzi hana shida na saa yake, sinampigia tu kialamu.
Ndio.
Kwa baada ya GLT wakasema bado kuna matukio mengi, kuna mtu amevutwa shati huko goli laenda kufungwa, lakini timu zimeshuka daraja, timu zimekosa ubingwa, timu zimepanda imeshuka.
Ndio.
Kwa mfano 2010 hiyo hiyo Suarez aliunawa mpira wa Dominic Adiyiah, kijana mdogo wa Ghana ambaye alitoka kuchukua ubingwa wa kombe la dunia la under 20, lakini national team anakuja kuitwa mwaka mmoja mbele yake, anafunga bao dakika za mwisho.
Ndio. Ndio. Ndio.
Suarez aliudakia ndani, VAR ingekuwepo isinge rule penalty, ingesema mpira ulishavuka.
Ndio.
Kwa hata Suarez ulivyounawa ule unawia ndani, au sio bwana?
Ndio.
Sasa VAR ikaja kutatua matukio matatu. Tuna summarize hapo, nilikuwa tunakupa vionjo kidogo.
Ndio.
VAR inadili na vitu hivi.
Vitatu.
Namba moja, VAR inadili na whether ni possible red card or not. Ndio maana sikudanganye mtu yoyote, VAR haidili na yellow card, huwa haidili na yellow card.
Ndio.
Ukiona inadili na yellow card, ujue kuna possible red card, ili mwamuzi aseme no yellow card, it is red card, au no red card inapaswa kuwa yellow card.
Ndio.
Kwa VAR cha kwanza inadili na red card, kadi nyekundu inamstahili rafu aliyekwenda kuifanya kwenye enka huyu, mbona alikuwa anahatarisha mwenzake? Sheria namba 12 kati ya zile 17 za IFAB, International Football Association Board, inakuambia foul and misconduct.
Ndio.
Je, foul hii ni aina ipi? Ni reckless foul, ni dangerous foul, ni play in a dangerous manner or whatever. Kwa hiyo utakwambia huyu alicheza dangerous foul, alikuwa anaenda kumhatarishia mwenzake kibarua chake, anastahili kutolewa kwa red card.
Ndio.
VAR inampa mwamuzi, anaitwa kwenye kimonita kile kimonita cha uwanjani, kioo kile, inampa. Namba mbili, VAR inadili na either ni goal ama disallowed goal. Goli ama limekataliwa ama limekubalika kulingana either wakati linafungwa kwenye mchakato kuna fauli ilichezeka watu wakaiba mpira, whether kuna mtu alifanyiwa madhambi, whether kuna mtu aliunawa mpira kabla ya kufunga.
Ndio. Ndio.
That's number two, si ndio?
Ndio.
Lakini namba tatu ni possible penalty check, kucheck whether ni penalty ama hapana. Kwa hiyo mambo matatu ya VAR ni penalty, goli limekubalika ama halijakubalika, si ndio?
Ndio. Ndio.
Ambapo hapo ndani yake nimekwambia either kuna kushika, kuna offside na kadhalika, lakini possible red card.
Ndio.
Kwa hiyo mtu mbona MURO hujataja offside?
Ndio.
Offside inaingia kwenye goal or disallowed goal.
Goal, tuanzie hapo hapo kwenye goal or disallowed goal.
Goal.
Goli aliloshinda Soa lilistahili kuwa goli? Maana kuna baadhi ya watu wameshaanza huko, mitandao imeanza kufoka hivyo, wanasema lile sio goli.
Kuchachamaa. Volcano ilianza kutokota wakati mechi inaendelea.
Umeona mambo hapo?
Mechi ilivyoisha imelipuka.
Imelipuka moja kwa moja. Kwa nataka utoe utata hapo, kwa sababu nyinyi mna jicho kidogo la kitaalamu kabisa. Utuambie ile ilikuwa ni goli au ni ile ilikuwa sio goli au ni clear goal?
Kwani unafikiri issue ni jicho la kitaalamu Tuntu? Issue ni kurejea kwenye misingi ya sheria.
Ndio.
Football inaongozwa na sheria na kanuni zake.
Ndio.
Ziko sheria 17 bro. Kuanzia ya kwanza uwanja, au sio, mpaka ya mwisho sijui goal kick, ndio zinauongoza mpira, au sio?
Ndio. Ndio.
Hapo tu straight forward unakwenda kwenye kesi mbili, unakwenda kwenye kesi hizi,
Ndio. Kesi mbili.
na by the way hapo kesi kubwa ni moja, sheria namba 11 inasemaje?
Ndio.
12 si nimekwambia ni foul misconduct.
Ndio.
Nyuma yake sheria namba 11 inazungumzia offside. Nini maana ya offside basi?
Tuanzie hapo.
Offside wanasema offside ni incidence inayotokea kwa player anayefaidika akiwa kwanza namba moja kwenye nusu ya mpinzani wake.
Ndio. Ndio.
Ndio maana offside waga ukamata ukiwa kabla hujavuka nusu ya uwanja.
Ndio.
Yaani hata ukiwa peke yako nyuma ya mstari wa kati ukapigiwa mpira ukaenda kufunga, haijai kuwa offside.
Ndio. Ndio.
Ndio maana Torres alipigiwa dhidi ya Barcelona 2012, Chelsea wanachukua ubingwa nusu finali dhidi ya Barca, Chelsea wamevaa jezi nyeupe pale Camp Nou.
Ndio. Ndio.
Mpira Chelsea wanashambuliwa, wakaunasa, wakaubutua. Torres alikuwa peke yake, lakini alikuwa nyuma ya mstari wa katikati, sio offside.
Ndio. Ndio.
Ndio maana ukiwa peke yako na golikipa ukirushiwa mpira sio offside.
Ndio.
Mpira wa kurusha unaga offside.
Hakika.
Kwa hiyo namba moja ni uwe kwenye nusu ya mpinzani wako, ndio unaanza kuhesabika offside.
Ndio.
Lakini mbele ya vitu viwili, mbele ya mlinzi wa pili kutoka mwisho, na kwenye bracket wanasema not necessarily a goalkeeper. Sio lazima mtu wa mwisho awe goalkeeper.
Okay.
Hata beki akiwa wa mwisho afu goalkeeper wake ndo akawa mtu wa pili, alikuwa ametoka kusave, bado unaweza ukakamatwa offside kama beki alikuwa ndo mtu wa mwisho.
Ndio. Hakika.
Kwa hiyo unakuwa mbele kati ya vitu viwili, mbele ya vitu hivi, mbele ya mlinzi wa pili kutoka mwisho, kwa maana kutoka mwisho tunazungumza kwenye goal line, mstari wa goal la wapinzani wako, yule mtu wa kwanza, wa pili, wewe unakuwa katikati ya mtu wa kwanza na wa pili, lakini mbele ya mpira.
Viwili. Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa maana offside inazungumza mpira. Sasa kwenye sheria ya offside inasema kuwa offside sio kosa. Anasema being in an offside position is not an offense. Kuwa kwenye offside position sio offense, but it becomes an offense when you get the advantage of the ball.
Ndio.
Inakuwa offense ukipata faida ya ule mpira.
Ndio.
Si kama nimekuelewa vizuri ama umenielewa vizuri?
Ndio.
Sasa tunaanza incidence ya Sowah ilivyokuwa. Simba walikuwa na mpira uko mguuni kwa Morris Abraham.
Ndio.
Tunaanza kukuhesabu vipi huko kwenye offside? Ni mpira anapo release, wanasema instantly after the ball is released, muda ule ule wakati mpira unapotoka mguuni kwa Tuntu kuja kwangu, je, nilikuwa kwenye line ipi?
Ndio.
Ikitokea mpira wakati unatoka mguuni kwa Tuntu kuja kwangu, mimi tayari nilikuwa mbele ya mlinzi wa pili kutoka mwisho, na Tuntu ndo anaurelease, tayari niko mbele, mimi niko offside.
Okay.
Ila wakati Tuntu anaurelease, mimi nilikuwa bado niko kwenye line moja ama niko onside, sijazidi. Hata ikitokea mmegongana nyie, mpira ukanikuta, tayari movement inaanza kupimwa wakati Tuntu anaurelease mpira. Maana yake Morris Abraham wakati anaurelease, striker wa kimataifa wa Ghana Black Stars Jonathan Sowah alikuwa wapi?
Okay. Ndio. Ndio.
Utagundua alikuwa bado hayupo kwenye position ya kuotea.
Hakika.
Kwa hiyo cha kwanza, yeyote anayetazama JM News TV, nenda kwenye YouTube, angalia Azam TV, so ameposti magoli, angalia wakati Morris Abraham ana release, stopisha.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yaani pale tu ndo mguu anasema kama aeroplane tunasemaga ile take off, ndo ndege inaanza kuiacha ardhi, na pale ndo mpira unapoanza kuacha mguu. Sowah alikuwa wapi? Kwa utagundua Sowah tayari alikuwa kwenye level sawa na wale defenders wawili.
Ndio.
Sasa wengi wanakuja kuiangalia mgongano wa wale defenders wawili, mpira ukamfikia Sowah. Haina shida kwa sababu tayari Sowah wakati pasi inatoka alikuwa onside. Chochote mtakachokifanya nyewe madefender haitakuwa na madhara yoyote.
Ndio.
Na kama Sowah angekuwa offside mapema kabla ya Morris Abraham hajaurelease mpira, defenders hata wangeugusa ule mpira kwa deflection, bado Sowah angekamatwa kuwa ni offside, kwa sababu tayari dhamira ilikuwa ni ile pasi inayotoka.
Ndio. Ndio.
Ndio.
Sio ule mgongano ama mwingiliano wa mpira, ile deflection, sio reflection. Wengi wanatamka reflection.
Ndio.
Reflection ni kuakisiwa, ni kama unavyojitazama kwenye kioo, mwanga ukipiga kwenye kioo utaona image yako nyuma, sio ambayo ni apparent, kitu ambacho sio real, si ndio?
Ndio.
Sasa deflection ni kitu kama mpira kugonga sehemu nyingine na kubadilisha direction. Kwa hiyo inawezekana wakati inagonga kwenye miguu ya defenders, bado Sowah anafaidika kwa sababu tayari pasi wakati inatoka alikuwa hayupo offside.
Ndio.
Kwa kaupokea mpira akiwa kwenye mwenendo sahihi, hata mpira usingeguswa na defenders, bado alikuwa katika very clear onside.
Ndio.
Kwa hiyo to be honest, kwa macho yetu ya nyama na kwa uthibitisho wa kamera za Azam TV wenye haki ya kuonyesha mechi hizi, na kwa uthibitisho wa replay, marudio ya slow motion, utaona bado Sowah hakuwa kwenye eneo la kuotea wakati mpira unatoka miguuni kwa Morris Abraham, na inakuthibitisha kwamba ilikuwa ni clear goal kwa Simba Sports bila kupepesa macho.
Ndio. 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 Nadhani hapo umeshazungumza kwamba hiyo ni clear goal kutokana na fact ambazo umezipiga hapo.
Yeah.
Mwambie sasa mtazamaji wangu wa JM News TV ya kwamba asinyakuke kwenye online yetu bwana, ya kwamba segment ya tatu inakuja, na mpe kidogo tunakwenda kuzungumzia nini kwenye segment ya tatu.
Yes. Yeah, of course. Usibanduke ndani ya JM News TV kwa sababu leo imagine tumegusa vitu vichache tu. Sheria namba 12 foul and misconduct. Tumegusa sheria namba 11 offside, kuelezea namna gani ambavyo Sowah alikuwa onside na akafaidika vema kuipatia Simba bao la ushindi la mchezo wa leo. Haya ni mengi sana ambayo tumekuwa tukiyagusa, lakini yako mengi zaidi ndani ya JM News TV. Next segment tutakwenda kutazama performance ya wachezaji watatu bora ambao wamekuwa na mwendelezo mzuri. Wawili ni wachezaji wa Kitanzania, lakini mmoja ni mchezaji kutoka Ghana. Usibanduke.